Suala la migogoro ya ardhi limeweza kuchukua sura mpya, ambapo tunaambiwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imetakiwa kusitisha zoezi la utoaji wa hati kwa wakazi wa kijiji cha Nsumba kilichopo wilayani Ilemela mkoani Mwanza, kwa kuwa eneo hilo bado linakabiliwa na migogoro ya umiliki wa ardhi. Kutoka huko, Enrica Virondo anatuarifu zaidi.
Ni mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 8 katika kijiji hiki, hali iliyowalazimu wakazi zaidi ya 100 wa eneo hilo kukutana kwa lengo la kupitisha msimamo huo, ambapo pamoja na mambo mengine wamekusudia kumuona waziri mwenye dhamana katika wizara hiyo. Baada ya msimamo huo kupitishwa, wakazi hao wamesema kuwa hawatakuwa tayari kushuhudia zoezi hilo likiwa linaendelea kwa madai kuwa hati zinazotolewa kwa sasa zinakiuka utaratibu wa ugawaji wa viwanja kwa kuhujumu maeneo ya watu wengine.
Lakini pia tunachosikitika tu ni kwamba Mheshimiwa Waziri kaunda tume, lakini kamishina na mtu wa hati bado wanaendelea kutoa hati mpaka sasa hivi, na tunashindwa kuelewa kwamba hizi hati wanazitoa kwa misingi ipi. Tambui, hatuna makubaliano na wale wapimaji, na isitoshe wapima watu wa mkoani.
Wanadai wametulipa fidia, lakini huku hakuna mtu ambaye ameshalipa fidia. Sidhani kama mtu anaweza kalipa fidia akakataa kuondoka. Haya ni maeneo yetu, watu wamekutwa na huu upimaji ambao Mr. Tagambwa ofisi ya mkoa alikuwa anadai huko halali, lakini mimi nauita sio halali.
Diwani wa kata ya Ilemela mkoani Mwanza, Marieta Chenyenge, na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nsumba, Shija Ndungile, wameunga mkono msimamo huo na kwamba watahakikisha wanashirikiana bega kwa bega na wakazi hao ili waweze kupata haki zao.
Ndungile, andaa jopo lako twende. Kwani nikaende mimi tunaenda kutongozana? Mimi siendi kuongea urafiki, naenda kuongea wananchi wana shida, wanataka wasikie. Mimi waende ukaniambie nini? Mimi nahitaji na wao wasikie.
Tumeunda kamati ya kwenda kuonana moja kwa moja na waziri kwamba kumwelezea swala hili kwamba tayari kamishna naye ameanza kutoa hati eneo ambalo halijalipwa fidia, na pia vile vile tunaambiwa twende Kishiri na haijulikani Kishiri sehemu gani.
Kutokana na mgogoro huo, Channel 10 ikalazimika kumtafuta mkurugenzi wa manispaa Ilemela mkoani Mwanza ili aweze kulitolea ufafanuzi swala hilo, lakini hakuweza kupatikana kutokana na majukumu ya kikazi. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.